Kiganjani inaletwa kwenu na Sheikh Osman Michael na dawa yake ya Mathna wa Thulatha wa Ruba. Ni dawa inayofanya vizuri kuongeza homoni kwa kina baba na kina mama, huimarisha misuli kwa kina baba na kina mama, huimarisha kurudia tendo, pia hutibu ugumba. Wasiliana na Sheikh Osman Michael kupitia namba zinazopita hapo chini.
Karibu katika kipindi cha Alasiri Kiganjani, kipindi ambacho kinakujia kila siku inapotimu saa 9 alasiri kwa lengo la kukujuza yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti hapa nchini. Na leo ninayo magazeti mengi kwa lengo la kukujuza yaliyoandikwa katika kurasa zake za mbele, leo ikiwa ni Novemba 23 mwaka 2022. Na mwanzo naanza na gazeti la Mwananchi, habari kuu ikiandikwa wakongwe warejea, watemwa ni vita vya makada wakongwe katika uchaguzi wa wenyeviti wa CCM wa mikoa, fagio la piga mikoa yenye majiji. Waliowahi kushika nafasi hizo warejea, wachambuzi wadai ni msuguano wa awamu za uongozi. Habari kwa urefu unaweza ukaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Pia kuna msimamo wa Chadema wawaibua upya wadau. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Walioshtakiwa kwa mauaji ya polisi Loliondo waachiwa, ukurasa wa 3 ndio taarifa hii inapatikana unapokamata nakala kwa gazeti la Mwananchi. Na pia kuna taarifa inayosomeka Samia awapa ahadi wakazi wa Kondoa. Ni ahadi gani na ni lini ametoa? Unaweza kukamata nakala kwa gazeti la Mwananchi na ukasoma habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mahakama yamrudisha Zuma jela. Habari inapatikana kwa urefu katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Mkononi pia ninao gazeti la Raia Mwema, siri nzito Dr. Bashiru zafichuka. Lema adai alitaka kumhonga mamilioni ili ajiunge na CCM. Aeleza mpango mzima ulivyokuwa, amtaja Gambo alivyohusika. Habari ipo katika ukurasa wa 2 na wa 3 wa gazeti hili la Raia Mwema. Chadema msimamo mzito, yasema bila katiba mpya hakuna uchaguzi, yasusia uchaguzi mdogo Zanzibar, CCM yampitisha mgombea. Habari ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Raia Mwema. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, kilio mgao wa umeme kila kona. Unaweza ukasoma kwa urefu habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Sumaye asema 2025 Samia CCM aahidi kumpigia debe kila mahali, asisitiza anaupiga mwingi. Habari ipo katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. Waathirika ajali ndege waitwa kupatiwa ushauri madai ya fidia. Habari ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Mfumo waandaliwa wanaume kuripoti vitendo vya ukatili. Habari ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili pia kuna taarifa inasema Rais atoa milioni 70 kwa watoto njiti. Unaweza ukapata nakala kwa gazeti la Nipashe na ukasoma habari zote kwa urefu zaidi. Gazeti la Habari Leo, Samia anaandaa Tanzania ya kesho, Sumaye ahidi kuendelea kumuunga mkono. Habari ipo kwa urefu katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Wajumbe CCM wafanya yao uchaguzi wa mikoa. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Mikoa mitatu kuchunguzwa silaha haramu 6208 zateketezwa. Habari ipo katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Serikali kugawa madume 335 kuboresha ufugaji. Habari ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Watatu wahukumiwa kifo kwa kuua mfanyabiashara. Habari pia ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ukurasa huu huu wa 4 pia kuna habari inayosomeka baba asakwa akidaiwa kuua mwanamke kwa fimbo. Habari hii Akidaiwa kuua mwanawe. Baba asakwa akidaiwa kuua mwanawe kwa fimbo. Habari ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo.
Kiganjani inaletwa kwenu na Sheikh Osman Michael na dawa yake ya Mathna wa Thulatha wa Ruba. Ni dawa inayofanya vizuri kuongeza homoni kwa kina baba na kina mama, huimarisha misuli kwa kina baba na kina mama, huimarisha kurudia tendo, pia hutibu ugumba. Wasiliana na Sheikh Osman Michael kupitia namba zinazopita hapo chini.
Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Samia, tunashusha fedha kwa wananchi, lengo ni kutoa huduma bora kwao, asema walioko juu watajijua wenyewe watakavyoishi. Sumaye asema kila analofanya lina tija. Habari ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Dr. Shekifu ataja kizunguzungu CCM. Habari ipo katika ukurasa wa 4 pia wa gazeti hili la Majira. ADC ya mng'ata Samia sikio. Habari kwa urefu inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Majira. Chadema yasisitiza kununia uchaguzi katika ukurasa wa 4. Unaweza ukasoma habari kwa urefu zaidi. Ukatili bado tishio nchini. Pia habari ipo katika ukurasa wa 4 kwa kirefu zaidi wa gazeti hili la Majira. Gazeti la Uhuru, ukweli daima. Rais Samia aahidi neema wa Tanzania, asema mwelekeo wa serikali ni kushusha fedha nyingi, asisitiza miradi sekta zote haitasimama. Habari kwa urefu inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Kamati kuu CCM ya mteua mgombea ubunge Amani. Habari ipo katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Uhuru. Makubwa ya serikali ya mkosha Sumaye, asema anayofanya Samia, Rais Samia yana faida kwa taifa, matokeo yataonekana karibuni. Kwa kasi hiyo ana kila sababu ya kukabidhiwa bendera aongoze nchi mwaka 2025 mpaka 2030. Habari ipo katika ukurasa wa 3 kwa kirefu zaidi. Wakulima wampokea Rais Samia kwa vifijo. Habari ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Walioua katika kibanda cha ugoro kunyongwa hadi kufa. Habari ipo katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Uhuru. Daraja la juu Jangwani kuifungua jiji kibiashara. Habari ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Tanzania Daima, sauti ya watu, Dr. Bashiru awavuruga vigogo CCM. Habari ipo katika ukurasa wa 2 wa gazeti hilo. Chadema yatoa msimamo mkali chaguzi zote 2024 2025. Habari ipo katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Ukurasa wa 2 wa gazeti hili kuna habari inayosomeka ubarozi, ofisa ubarozi Uturuki agoma kuondoka nchini. Pia katika ukurasa wa 6 kuna habari inayosomeka baba aua mwanae kwa kugoma kuchunga ng'ombe. Kuna habari pia inayosomeka ukata wa kuhamisha DC Gondwe kufikishwa kortini. Habari ipo katika ukurasa wa 2 wa gazeti hilo. Hamad Rashid ataka uwajibikaji uhaba wa maji na umeme. Habari ipo katika ukurasa wa 5 wa gazeti hilo la Tanzania Daima. Na hayo ndiyo magazeti niliyofikishiwa mezani siku ya leo. Asante kwa kuendelea kufuatilia kipindi cha Alasiri Kiganjani. Ulikuwa na mimi msomaji wako Juma Maganga, chini ya usimamizi wa Abdalla Matotola pamoja na Juma Mbolo. Mpaka kesho tena tuone ni nini kitakachojiri katika kurasa za mbele za magazeti. Asante.